Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Mwenyezi Mungu amejalia tumefika katika kaburi la Sheikh Muhammad bin Sheikh Yahya Abdallah Al-Qadiria, na hawa ndio walezi wa tarika Tarikatul Qadiria. Tarika kaipokea Sheikh Yahya, na pia vile vile baada ya hapo akaipokea Sheikh Muhammad, na sisi sote hawa ni mridi wake Sheikh Muhammad ibn Yahya Al-Qadiria. Ilmu yake imeenea, ilmu yake ni ilmu ya karama na mailmu yao ni mailmu ya asrari.
Yuko huku wasikia harufu yake, mtaiona. Sheikh Muhammad wallahi asema nifuateni, mimi ni mgeni lakini Sheikh ananukia huku, nifuateni. Walipokutana sasa wanagombana, mwenzi ataka kuhuna, achukua mkono mwenzi, hebu niambie. Sasa tunasemea hapa mbele yake, anaona mashehe, tusigeuze vitabu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma salli sallim, Allahumma salli, Allahumma salli sallim, Allahumma salli sallim. Sablani ya tuaba, wasila ni wasila, juzu ama ni juzu ama, Yasini ni Yasini, Rishadi ni Rishadi. Kwa nini Rishadi unaweza ukaigeuza ikawa Tabala Asmani? Hatari. Mashehe zangu, kwa nini tunageuza Ijumaa ndio hija yetu sisi wanyonge. Hija, yani Ijumaa ndio hija yetu sisi wanyonge tusio kufika huko Maka. Ndio hija yetu. Leo mwageuza. Haya, hotuba ile ya Kiswahili haina hata nguzo, haina hata nguzo. Shafi kasema ni haramu, mimi nasema hivyo. Ndivyo alivyosema Shafi. Wallahi tukipata kitabu mtaona nyinyi hapa. Twarika ndiyo nguzo, twarika ndiyo kichwa cha dini. Twarika ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Twarika tufuate mwendo wa Mtume Muhammad. Twarika tufuate huo mwendo.
Na katika manakibu yake Sheikh Muhammad bin Yahya Al-Qadiria nasema la barakallahu fi dunya turikati sulki shekhi aswara shekhahu shaitania, yoyote asiyekuwa na shekhe, shekhe wake ni sheitani. Kwa hiyo bado tunaendelea kushikamana nao na bado tunaendelea kupata baraka zao na bado tunaendelea kunufaika na elimu zao, elimu zao za asirari, elimu zao za karama. Na hao mabwana ni mawalio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Kwa hiyo bado tunaendelea kustafidi na ziara hizi za mabwana wakubwa. Hapa tuelekea katika kaburi la Sheikh Yahya ibn Sheikh Muhammad. Huyu ni shekhe ambaye baba yake ni Sheikh Muhammad ibn Sheikh Yahya. Kwa hiyo ndo aliachiwa majukumu baada ya baba yake kufariki, akaja yeye inshallah kwa ajili ya kuendeleza majambo ya dini, na hapa tuelekea kumdhuru inshallah na kupata baraka zake inshallah katika kaburi lake. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, na sisi sote tunaenda pale, basi Mwenyezi Mungu aweze kutujalia baraka zao na asirari zao inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri inshallah.
Ahmad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Hili tunalolifanya sio kana kwamba labda tunabahatisha. Mtume wetu Muhammad amesema, manzara alulamai faqad zarani, atakayekwenda kumzuru mwanachuoni basi andikiwa thawabu ameenda kumdhuru mtume. Kwa sababu gani? Kwa nini? Alulamau warathatul anbiya, wanawachuoni ni warithi wa mitume. Kwa hiyo sisi tunakuja kupata baraka kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujafika kumzuru mtume, tunazuru marafiki wa mtume. Kwa sababu gani? Hao kazi yao ilikuwa ni kusomesha dini kama alivyoachiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah na imani mpaka hapa tumefarijika. Watu wenye shida bila shaka, unajua ukikutana na mwenzako unafarijika, na kukutana na watu wengi kama hivi basi tunapata pozo, sio la muridi tu, mpaka hata la nchi. Nchi yetu Tunapata amani kupitia vikundi kama hivi, kwa sababu tunakutana na mawalii na masharifu na wachamungu mbalimbali, na kila anaitikia amina ni walii. Kwa hiyo makubuli tunapata, na inshallah mimi naona kulingana na muda, alkamalu lillah. Assalamu alaikum.
غفر الله شيخ محمد عنده علم سداد وجعلنا في اتباعه. غفر الله شيخ Muhammad. غفر الله شيخ محمد عنده علم سداد وجعلنا في اتباعه. غفر الله شيخ محمد. من أراد وصول الجنة مركب شيخ القادرية هو أمين.
Hapa tulipo tupo kwa Sheikh Muhammad Ramia, na huyu ndo injini ama ufunguo. Simu huwa inakuwa na password. Bila password hauwezi kuona mambo yaliokuwa nini ndani. Kwa hapa ukitoka hapa juu ndo unakwenda zawiani. Hii ndo sehemu ya mwisho. Kwa kama ni shamba unatakiwa ulipalilie kweli kweli, na magugu ufanyaje? Uyaondoe. Na Sheikh Yusuf atakuja kuwapa habari na muba mjue Sheikh Ramia ni nani ama Sheikh Muhammad ni nani. Sehemu hii usifanye mchezo. Mimi nimewahi kushuhudia karama kubwa kwa Sheikh Muhammad Ramia hapa Sheikh Yusuf. Nimekuja mimi mwaka wa kwanza wa pili, nikasema ngoje nimjaribu kweli Sheikh Muhammad ni wali wa Mungu kweli au sio wali wa Mungu. Acha mchezo, sehemu hii fanya saadia sawa sawa. Kipindi hicho ni kijana sijaoa. Nikaja nikashika kuba hili. Nikasema Sheikh Muhammad Ramia, mimi mjukuu wako nimetoka Kondoa, nimekuja hapa Sheikh, kwanza mimi mmoja ni maskini. Nataka baraka zako nikirudi Kondoa mambo yafunguke kweli kweli. Na ni kweli sasa hivi mimi ni tajiri. So maskini tena. Kama analima eka ngapi nakuja gunia 200 ukafiri mchezo. Baraka za Sheikh Ramia hizi. Lakini nikamwambia Shekhe, ni ili kujua alama ya uwali, wewe ni wali Sheikh Muhammad. Nikirudi Kondoa sijaoa, nataka nipate mke Mwarabu. Mke ni tabaruku na ngozi nyeupe. Lakini nikasema Sheikh, nisipopata mke Mwarabu mimi katika alama ya uwali sitakujua. Nikaondoka, mwaka ukakata. Mwishowe kule inakaribia mfungo wa sita bwana Shekhe, binti mmoja wa Kiarabu kapigwa na maradhi Sheikh Yusuf, mwili mzima madonda mpaka kesi msimi shindikana. Sasa ndugu mmoja pale Kondoa wa Arabu akasema hebu mpelekeni kwa Darwesh Nyange kule, huenda tumfanyie dua, maana umeshakata tamaa.
Naam, naam.
Watu wakiingia ndani namna watu wanatoka wanaziba nini? Pua, mwili unanuka nini? Madonda shekhe, usaa kila mahala.
Naam, naam.
Basi mimi alipoletwa kwangu, subhanallah, sasa mgonjwa wa namna hii mimi nitamfanya nini?
Naam, naam.
Lakini nikasema Sheikh Muhammad, kwa baraka zako nilitiaga nia ya kupata mke nini?
Naam.
Huenda ndo huyu, lakini sijui. Basi ni mimi nilisoma kula lau tatu tu shekhe. Kula lau na salatu ala nabi 11 nikatafsiri kwa Sheikh Muhammad kama kawaida. Nikamwambia maji mpeni anywe, mengine akoge. Shekhe, siku 7 mwanamke yule kapona. Zinaendelea baadaye makovu yakaisha na hali ikakaa nzuri. Alhamdulillah. Sasa kakaa miezi kadhaa, familia ikasema kwa nini tusimpe yule shekhe Darweshi amuoe huyu binti?
Habibu Muhammad.
Ikabidi lipelekwe nini tena? Posa. Posa limpelekwa, binti kakubali, mashallah. Akiwa na macho mazuri kweli shekhe. Lakini bahati mbaya sijasema mke, nimesema Mwarabu, na nisipomuoa Sheikh Muhammad wewe sio nini? Sasa Sheikh Muhammad alinionyesha kweli ni wali wa sawa sawa. Kifupi bwana, nilipata mke shekhe. Tukaendelea kuishi alhamdulillah. Lakini wakati tunaendelea kuishi, Sheikh Muhammad ili kunifundisha, basi kafika siku yule mwanamke kaingia chumbani namna akakuta malulu, si unajua madarueshi mashe wana vitabu. Alipoangalia akasema, Sheikh, vitabu vyote vya kwako unasoma hivi? Nikamwambia ndio. Akasema la, kweli tutaishi hapa? Nikamwambia hatutaishi.
Habibu Muhammad.
Lakini sasa bahati mbaya, kumbe wakati mimi naposa kuna tajiri naye alikwenda kufanyaje? Kwa maposa kao haya mawili. Sasa kusema kwa kuwa shehe huyu bwana alimponesha, itabidi akakae kwa shehe, baada ya muda tufanye mbinu sasa tena Aondoke. Lakini mbinu zenyewe sasa tumpe shekhe dawa, ikiwezekana au hata mbumbumbu. Baada ya masiku awe zezeta. Nilijua Sheikh Muhammad Amini walio kweli kweli shekhe. Masiku yamepita, siku ya masiku. Shekhe akataka kufanya ambayo anatakiwa kufanya. Kiufupi shekhe alipigizwa kutoka kitandani mpaka chini kama vile tenesi. Ikawa ni sababu sasa ye anataka siku kukimbia, nipo shambani shekhe. Kila alikuwa akitaka kutoka namna yake, hata bodaboda akitaka kwenda mlangoni namna hii na mabegi haoni mlango. Mpaka anafika saa 7 wanakuta bwana binti yupo na nini? Na mabegi. Kaambia usipate tabu, kwa darweshi ukiingia wewe njoo kwa idhini yako. Ila kutoka lazima ombe nini? Ruksa. Hii ndio ruksa tumekuja kutaka hapa. Kwa hiyo niliwaita wazazi inshallah, akaenda mashallah, nikamsafisha salama salimini. Tuna mtoto naye mmoja sio mbaya, tabaruku ili ile. Lakini tulifahamu Sheikh Ramia ni nani na Sheikh Muhammad. Kwa hiyo unapokuja sehemu kama hizi, kama alivyosema Sheikh, kuwa na imani ya kweli na jambo linakuwa shekhe. Usiangalie umkuja mwaka hujafanikiwa. Ukiona hujafanikiwa ujue kuna ajibu umefanyaje? Umewekewa, ama kama sivyo moyo wako ujiweka nini?
Sawa.
Sawa. Unapokuja huku uhakikishe huko nyumbani hakuna mtu uliyokosana naye. Kama kuna mtu umekosana naye umsamehe. Ufanyaje? Umsamehe kizati, ili ukiomba dua yako isiwe na nini? Na fundo. Lakini huko unakuta una mawivu na watu, huko watu una mambo chungu zima ambayo hayafai. Ukija hapo unarudi mtupu na unarudi mtupu na unaenda. Kwa hiyo tuje alikuwa na nafsi safi, sawa sawa.
Naam. Mimi nimekuja kijana mdogo hapo kwa Sheikh Muhammad Ramia. Hayo niliyoyaona ni mengi. Sheikh, hadhara kama hii ya leo, mji wa Bagamoyo na vitongoji vyake, shekhe huyu walimchusia, hawakuchanga hata senti 5. Hawakuchanga?
Naam.
Ili kumkomoa waone kwamba kweli atasoma ziara.
Naam.
Basi mashallah, shekhe aliletewa na watu wanawajua mwenyewe.
Naam.
Sacha pale akawa na mzee Shabani, mzee Sefu, walikuwa mababu wanne kama maswahaba. Kwamba twendeni. Akachukua paka, akakuta mzee Zuba, akakuta mfuko wa pesa nyingi. Kwamba twendeni kwa Badru, wakati wa Muhindi Badru ndiye ananunua mchele, samli za wakati ule zamani, samli nini, vitu vyote vya Abdalasini vikaenea vyote. Sasa mkoba umebaki haukwisha. Basi kaamba mzee Shabani, nenda ka mzee Sefu, kaukeni pale pale. Wale mabwana wakafanya maadhura, akasema hapa hapana, ngoja tukate kona turudie mfuko.
Sala bwana Mtume.
Kona nyie mnaenda basi ndio nyumbani kidogo, kumbe wamezunguka tu hapa madundani kidogo, jasaja hapa hawakukuta hata senti 5. Solieni Mtume. Hizo ndio karama za Sheikh Muhammad Ramia. Lakini mimi mwenzenu nashukuru kitu kimoja. Mwaka 67 ilikuwa nikasoma kwa Sheikh Muhammad Waligane, amefariki. Kwanza kwa 66, lakini kwa tuze pamba nipate senti ya kuvaa kanzu, babangu anasema apate vikanzu uende. Basi ikawa Sheikh Muhammad Waligane mwaka 67 amefariki. Baba akasema basi nitakupeleka kwa Sheikh Muhammad Ramia. Mashallah, Sheikh Muhammad Ramia alinijia usiku akanionyesha mpaka mwendo wa kufika uwanjani kwake. Hilo limetosha. Lakini lingine, Sheikh Muhammad Ramia huyu mimi amenisawazisha katika dua nimesoma Chalinze, yeye yuko Msasani kwa Nyerere, yuko na ndugu yangu Mwalimu Muhammad anamuuguza. Mimi nimepewa kila siku tatu nikamwone Sheikh. Sasa siku ya Ijumaa kama jana ya majuzi nikaomba dua, Sheikh, Mwenyezi Mungu amjalie kule atoke nini. Akasema Mwalimu Yusuf kaomba dua Chalinze ameikosea, anaambia nitoke, naweza nikatoka kwa maradhi. Mimi angeniombea nipone. Basi mashallah, Jumamosi na kwenda kumuona ndugu yangu Mwalimu Muhammad hana kaba, akanieleza bwana, dua yako umekosea jana. Tizama mtu niko Chalinze kaisikia dua yuko Msasani Dar es Salaam, sio mtu maskhara. Lakini lingine nilikuja mwaka mmoja nimezaa mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, nika Sheikh, mimi naomba watoto wa kiume. Kaambia kwanza nenda kamdhuru Sheikh Yahaya.
Kaja kumdhuru shekhe kama ikhlasi zake, kuja akasema dua za shekhe wetu mashallah, Mungu amuiradhi. Ukiinua mkono hujainua tayari mnashukuru. Ngambia basi nenda. Mke wangu mkubwa hakuzaa mtoto wa kike tena mpaka kamaliza uzazi watoto 9. Swalieni Mtume. Nikawa mke wa pili tena watoto wa kiume, nikapata vitoto vya kike mwishoni kabisa. Dua si mustajiba hiyo jamani.
Katika maziara kwa kila mwaka inafanyika mara moja kuja kuzuru maziara haya. Hao ni wakina mama wanao kuja kuzuru nao, maanake Waislamu sisi kuzuru ni kawaida, wakina mama na wakina baba. Kwa hiyo umati huu wote unaoona hususan ni kuja kuzuru kaburi la bwana mkubwa pamoja na wanaomfuatilia. Lakini kati ya hapa uingiaji kuna utaratibu, manake watu ni wengi na uingiaji kuna utaratibu wake na kuna usalama mkubwa ambao unafanyika wa kuruhusu watu wachache wachache ili waweze kuingia kila mmojawapo, kila mmoja na kwenda kufanya jukumu lake. Baada ya hapa, wakitoka hapa wanaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa siku ya leo hapa kuna askari wako mlangoni wanaangalia usalama vizuri kabisa, na usalama wa nje pia uko vizuri. Kwa kweli hali imekuwa ni bashasha, mambo ni makubwa.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.